Tuliweza kupata swali moja ambalo msikilizaji au mwanamkutano aliyekuwa anafuatilia vipindi vyetu akauliza, kwa nini tunatumia vitabu viwili? Manake amekuwa akifuatilia masomo ambayo tukiyatoa hapa na akasikia Biblia Takatifu inasomwa, lakini akasikia pia na Qur'an ikaendelea kusomwa. Kwa akataka kujua kwa nini tunatumia vyote viwili na sio kimoja. Kwanza kwa haraka haraka, kabla sijaingia kwenye somo, kitabu ambacho tunakitumia katika kujifunza ya mafundisho hapa ni Biblia Takatifu. Na siku ya kwanza tulielezea kwa undani kidogo kuhusiana na hiyo. Lakini na tulisema ya kwamba Biblia ndo kitabu ambacho kimeandikwa miaka mingi iliyopita, ndo kitabu cha kwanza. Kabla hivi vitabu havijaunganishwa na kuwa kimoja, vilikuwepo kutokana na manabii ambao walipita waliandika, ambayo Mwenyezi Mungu aliwaambia wayaandike. Na kwa sasa vimeunganishwa, vimekuwa vyote. Ndio maana hapo katika somo la leo tutagusa pale ambapo Yesu alipoingia katika sinagogi na akapewa nini? Akapewa kitabu na akakisoma. Kwa hiyo vilikuwa kwenye mfumo, ndo kitabu cha kwanza. Lakini baada ya miaka mingi kupita, pia waliibuka waandishi wengine ambao wanaaminika na jamii zingine, lakini wakavielezea vile vitu ambavyo tayari vilikwisha kuandikwa katika Biblia Takatifu. Kwa hiyo tunatumia kama rejea. Kwa hiyo hata ingekuwa sheria yetu ya nchi imeandika hivyo vitu, nayo tungefanyia rejea, tungesema twende tukaone hata kwenye sheria ya nchi vimeandikwa hivyo vitu. Lakini sheria yetu haichangamani na imani za kidini ambazo watu tunaoishi katika hii nchi tunazo. Kwa hiyo ndio maana tunasoma. Kwa hiyo usipate shida ya kwamba kitabu kinachotuongoza katika masomo haya yote ni Biblia Takatifu. Hivyo vingine tunafanya rejea, kwa maana nako huko katika hivyo vitabu kuna maneno yameandikwa na tunaweza tukayatumia katika kuelekezana ili tuweze kuufahamu ukweli ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependa au anahitaji tuweze kuujua. Na leo tunagusa somo ambalo kiukweli limekuwa ni changamoto katika ulimwengu wa imani. Lakini tunakutana na kisa cha mtu mmoja alisafiri, ilikuwa ni siku ya Alhamis, na akafika katika mji fulani, akalala, akaamka. Kesho yake ikawa ni siku ya Ijumaa, akaamka, akajiandaa vizuri, akapata kifungua kinywa na akakaa. Lakini baada ya masaa fulani akaona watu wamevaa vizuri, wamependeza na wakienda mahala fulani, inaonesha wanaenda mahala fulani. Akauliza, hawa watu wanaenda wapi? Wakamwambia watu wanaenda kufanya ibada. Akasema, aha, kumbe leo ndo siku yenyewe hii. Okay. Akalala ile, akaamka kesho yake tena siku ya Jumamosi, akakutana na aina ile ile ya mazingira ambayo aliyaona Ijumaa. Akauliza, akaambiwa tena wanaenda kufanya ibada hao. Akalala, akaamka Jumapili, akakutana na mazingira yale yale. Akaanza kujiuliza, sasa ipi ni ipi? Maana akicheki wote wamependeza na wote anaambiwa wanaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo tutaigusia hiyo siku na kuitambua kabisa ni ipi.